Kamati Kuu ya chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameeleza dhima aliyonayo katika kuutumikia umma wa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ili kutekeleza azma ya kuyafikia matarajio yao makubwa ya kujikwamua kimaisha na kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Othman ambaye pia ni Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar ameyasema hayo leo Kojani mjini akiongea na wazee, wananchi, wafuasi wa ACT Wazalendo na wakazi wa kisiwa hicho katika ziara yake ya wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema anaelewa tofauti iliyopo kati yake na mtangulizi wa nafasi hiyo, Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, bali atahakikisha anatekeleza dhamira ya dhati ya kuwatumikia wananchi wote wa visiwa vya Unguja na Pemba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiongelea juu ya upekee wa Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Othman ametaja kipaji katika kutetea haki, vita dhidi ya dhulma na uzalendo wa kweli, na kwamba atakuwa tayari kuyaendeleza hayo kwa ajili ya maslahi ya wananchi wote. Mheshimiwa Othman amesisitiza umuhimu wa amani, utulivu, umoja na mshikamano katika jamii ili kuandaa mazingira bora yatakayotoa fursa kwa serikali kutekeleza mipango yake kwa ufanisi na hatimaye wananchi kupata maendeleo. Akimkaribisha mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar, ambaye pia ni Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto hapa visiwani, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema serikali ina wajibu wa kukubaliana na kero za wananchi, huku akiahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto thakili za kisiwa hicho zikiwemo upungufu wa ajira za matabibu na ukosefu wa madaktari. Nao wazee wa Kojani ambao wamemkabidhi rasmi Mheshimiwa Othman kisiwa hicho wameeleza matumaini walionayo na kwamba wamempokea kiongozi huyo kwa moyo wote, wakitarajia utekelezaji wa dhamira na heshima ya dhati kwao kama ilivyokuwa kwa Maalim Seif Sharif zama za uhai wake.